Jumamosi.
Jumamosi ndio maana nimekuambia hivi. Jumamosi chochote kinaweza kikatokea. Aiza anaweza akafa Simba, aiza anaweza akafa Yanga. Lakini sasa kwa nini nife mimi? Ndio swali la msingi la wanasimba wanalotakiwa kujiuliza. Tunakosea wapi kwa huyu mwenzetu?
Hamtaki kuendeleza ukeni.
Tumeshachoka. Hivi nikifungwa inakuwa mara ya ngapi?
Ya 4.
Sasa kuna upinzani hapa? Na haki ya Mungu na Mtume nakwambia tukifungwa na Yanga ubingwa tena hakuna. Hebu niambie ni nani anayeweza kumsimamisha Yanga?
Kama sio wewe.
Ni Simba.
Akafungwa Simba.
Mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili mimi bana, kwani mzunguko wa pili ulikuwa mwaka juzi ulikuwaje mzunguko wa pili?
Lakini mbona msimu uliopita Simba Yanga alikufunga Ihefu akamsimamisha?
Alimsimamisha kwa goli ngapi?
2-1.
Alipokuja Dar es Salaam
akachezea.
Akachezea 5.
Sasa si ndio mechi hiyo hiyo alifungwa akaja kufungwa na Azam. Na ninakuhakikishia hili, nakwambia Ahmed, kama Simba tutafungwa na Yanga Jumamosi, potelea mbali, acha watu wanifikirie vibaya. Jumamosi kama tutafungwa na Yanga, Yanga atachukua ubingwa tena.
Na hilo hilo anasema mzee Saidi, kuna shabiki hapa anaitwa Regan Kimaro, huyu ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Anasema pointi ambazo tumepoteza na Coast ndio zinafanya game kuwa ngumu. Nikipoteza na Yanga ina maana nina gap la point 5, ubingwa basi tena hapo. Mbona ni mapema lakini kwa kukata tamaa.
Wewe mama, nakuuliza wa kumfunga Yanga sasa hivi nani?
Yaani mzee Saidi anaenda na hesabu za uhakika kwamba kama mimi nikishindwa kumsimamisha, nani atakuja kumsimamisha?
Mimi nimeshamsimamisha Azam, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Kala mbili.
Yanga, Azam anamsumbua Yanga.
Na nenda zako huko. Amsumbua. Huyu bwana huyu vipi? Amsumbua finali wamefanya nini? Wamekula 4. Kuna jitu linakimbia kaa upepo.
Nani?
Huyu umjui wewe? Kuna mtu anakimbia pale kama swala mwenyewe akasome.
Boka huyo.
Unafanya mchezo na Boka ni? Boka anatembea yule. Siku ile tunaingia tunaangalia ile finali, mimi nilikuwa niko night kama ya leo. Kaka. Mimi kuna mtu mmoja tunabishana naye namwambia haki ya Mungu ule mpira Boka anaukuta. Na akaukuta akausogeza akamwambia beki wa Azam twende.
Yolo. Nyosha mguu tuone.
Bwana niliona hizi shoulder za mabega zile zinapishana. Nikamwambia mnaona bega lile, bega la nani lile lililotangulia? Oh la Boka. Kapiga cross mtu kaiweka mwenyewe. Mtu anakula 4 finali. 4.
Sasa mzee Saidi, ndio maana watu wana mashaka na wewe. Unaisifia sana Yanga.
Timu nzuri.
Na hapo hapo Mkule anasema unamzungumziaje Aziz Ki, ni hatari kwa kiasi gani kwa Simba?
Bado ana hatari kubwa kwetu. Sijui unanielewa? Bado ana hatari kwa sababu ni mchezaji. Si ndio ndugu yangu? Kwa sababu ni mchezaji.
Na yuko kazini.
Na, tena hapa huyu John Job aliongea na nani huyu bwana alikuwa kaka hapa? Nani anaitwa?
Ambangile.
Ambangile walimuongelea Aziz Ki. Anasema anaweza kaondoka. Yani lile baba lile. Lile linani lile. Lile la Yanga lile.
Gamondi.
Ligamondi lile. Kuna mtu mmoja anakaa hapa na roho mbaya yule baba sijapata kuona.
Ndo kocha msaidizi.
Baba yangu wewe, mama yangu mzazi.
Mweusi hivi.
Yule baba ana roho mbaya.
Kwa nini?
Sijawahi kuona. Tena akakutana na watu wa Yanga na wenyewe hawana masiala, wanachotaka ni ushindi. Siku moja walikuwa wanacheza Yanga na Mtibwa. Bana sijui walikuwa wanataka kuibeba Mtibwa ile kwa sababu hali sio nzuri.
Mzunguko wa pili Manungu.
Manungu ile. Bwana yule mjomba aliinuka wakasogezana pembeni na mwenzie, sijui waliongea nini.
Wanatangaza ubingwa.
Ilamfi alianza kufunga goli, Mtibwa alianza kutangulia.
Alimuita mtu. Wijo, wijo. Kaeni kwenye benchi wewe. Kaka.
Kaita kikosi cha mauaji.
Kaka.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.